Lazima niumize kwanza baadhi ya vitu. Napotaka kuongezeka katika ulimwengu wa roho, lazima nizurike kwanza. Nataka pengine nianze kuona baraka za Mungu zinashuka kwangu, nianze kuona mafunuo mengi ndani yangu, nianze kuona upako wa kufufua watu, kufungua watu, kuwaponya watu. Lazima nisihesabu kitambi kwanza, lazima nikipoteze kitambi, halafu ndipo nianze kuona uwiwisho, nguvu za Mungu zikishuka juu yangu, kuanza kuvitawanya vilivyo vya thamani kwangu, ambavyo najua kabisa nikitembea hivi vina thamani. Hakuna kitu ambacho kinaonyesha kwamba mtu huyu ameridhika kama kitambi. Mtu anapotembea kwenye kitambi na wewe unayetembea ambaye uko modo vipi? Yupi anaheshimika kwenye gari au barabarani? Kwa sababu mwenye kitambi anatembea unauza yaani amejiachia yani. Sasa mwenzake na mimi sasa. Hey. Utafikiri unacheza show. Kwa nini? Kwa sababu kitambi siku zote kina heshima yake, heshima. Na ndio maana unakuta mtu mwenye kitambi wakimkuta anakula kula ovyo wanasema "Hey, mwanenge huyu." Unajua kuna heshima ya unene. Umesikia Felix? Usikae njiani unakula maembe wewe. Maembe. Wanasema "Hey, hata huyu mnene." Kwa sababu heshima ya mtu mnene ni kubwa mno. Na ndio maana nguo za wanene zinauzwa bei kweli. Bei, kwa sababu zile hakuna wateja wengi. Kwa hiyo akipatikana mmoja inatakiwa alipie zote. Sasa zikimkamata muuzaji atauza bei ndogo kuliko zote. Kwa sababu zile hazina wateja. Anakuambia hii kaimodo, kaipasue, utoe kipande ili uvae. Kwa sababu hazina wateja wengi. Walio wembamba asilimia kubwa ni wengi, kwa hiyo basi biashara inakuwa imedoda sasa, mtaa huo hakuna wanene. Toka lina afya yake kwenye gari, limeshikilia steering namna hii hapa. Anapokuja tu traffic kuliangalia, akichungulia mle ndani kona likitambi liko mbu, hata leseni hadai. Kwamba habari za leo, habari za safari, nilikuwa naangalia gari yako. Haya, mkute modo. Sema wewe, gari yako hii ya kwako, nipe leseni yako, tairi yako ikoje, hujafunga mkanda, shuka chini. Unaposhuka kwanza anakuangalia, anasema kwamba umeiba. Kuna heshima ya mnene mwanangu, kuna heshima ya mtu mnene, lakini pia kuna ufahari wa mtu mwembamba. Kwa sababu mimi ninapokuwa ninaenda dukani kwanza kununua kitambaa, si kwa nini roho unanipeleka huko, situmii gharama, situmii mita 3 suti. Muulize mtu mmoja hapo, Nuru, unavaa mita ngapi? 4. Tunakaribiana na nusu. Sema amina. Kupata suti mbili. Sasa yupi ana faida? Ana faida yeye. Mpigie Yesu makofi kwa sababu anajaza mapato makubwa dukani. Haleluya, haleluya. Kuna kitu nataka nikufunulie. Acha kutegemea mali za baba yako. Anza kutafuta bidii ya kufanikiwa kwako. Sema amina. Haleluya. Ukianza kuangalia mali za baba yako zinaweza zikakuchelewesha. Tafuta mali za kwako ili uwe nazo kiufahari. Sikiliza, watu wengi wamekosana na wazazi wao kwa sababu ya kuangalia mali za wazazi wao. Wakati mwingi mmegombana na baba yako kwa sababu ameshindwa kukupa mbuzi kwa ajili ya uzembe ulio nao. Anakuambia mwanangu lima, hutaki kulima. Anasema mwanangu fuga, hautaki kufuga. Halafu wakati yeye anafuga, inafika sehemu na uhitaji, unatamani kuuza mbuzi yake. Sikiliza, wewe lazima ulale nyuma kwanza, baba mpaka kupe wakati unataka kuoa. Ndio maana wengi wanasema kwamba baba mimi hajanipa tamani. Ujinga wako wewe.